Mambo muhimu ya kufuata kabla ya kutumia kondomu katika mapenzi. Moja, lazima ujue ni kwa nini umeamua kutumia kondomu. Kama ni kujilinda kwa ajili ya masuala ya ujauzito, masuala ya magonjwa, lazima ujue. Kwa kujua hivyo itakufanya uwe makini hata katika matumizi yako. Mbili, ni vyema kuijua brandi bora na imara kabla hujaamua kwenda kununua na ukaenda ukaitumia. Sio kila kondomu inafaa. Kuna zingine zinagawiwa bure na ubora wake ni hafifu, ni bora kuziepuka. Tatu, pia kuhusu sehemu utakaoenda kununua ni muhimu kuitambua. Si kila eneo wana uwezo wa kuitunza na ikafaa. Kama vipi, nenda duka la madawa, kwa sababu kondomu kuna joto inayohitajika. Pia kuna taratibu muhimu za kuifanya endelee kuwa bora. Mtu ambaye utunzaji wake ni mbovu, hata kama umeuziwa, unaambiwa ita expire baada ya miaka 2 mbele. Yawezekana ime expire bila hata wewe kutambua. Kuwa makini sehemu unazoenda kununua. Nunua sehemu ambazo utunzaji wake ni bora, ni katika maduka ya madawa. Nne, epuka kuvaa nje ndani, kwani rahisi sana kuvuka hata kabla hujafanya chochote. Na ni bora kama hujui nje ni wapi na ndani ni wapi, ni vyema pia umtafute mtu ambaye atakupa dondoo kidogo. Kwa kuiona hivi anakuchania na kukuonyesha kwamba hapa ni nje, hapa ni ndani, kuliko kupapalika kuvaa tu kila wakati unajikuta imevuka na upo katika tendo ukiwa hujaivaa. Tano, angalia kwa uangalifu expire date yake ukiwa hapo hapo dukani. Usije unauziwa kitu ambacho kimesha expire na bila wewe kutambua na ukaenda kukitumia hivyo hivyo. Tano, kama wewe ni jasiri waweza kuifungua pakti moja na ukajiridhisha muonekano wake kwa ndani uko vipi. Kuna zingine zimekaa sana na zimetunzwa vibaya mpaka zimeanza kuvuja mafuta, zimetoboka. Sio lazima uichane. Kwa kuziangalia tu zile pakti waweza kuona ubora wake ni wa kiasi gani. Sita, kuwa makini na kucha zako wakati unafungua. Kucha zinaweza zikaitoboa na kuichana kidogo hiyo kondomu yako, mwisho zikakusababishia tatizo wakati mtakapoanza hilo tendo lenu. Kuwa makini na hizo kucha. Saba, usivae kondomu zaidi ya moja katika tendo, eti kwa kujilinda, eti kwa kumkomoa mtu. Hapana, vaa moja itakuwa vema, na moja tu inatosha sana kukulinda. Eti uvae tisa ndo utakuwa salama? Hapana. Nane, kama umeamua kutumia kondom, achana masuala ya denda na staili za ajabu ajabu. Masuala ya denda unajiletea hatari. Staili za ajabu zinaweza kusababisha kondom kuvuka na majanga mengine yakasababisha hata hiyo kondom kupasuka. Tisa, tumia kondom moja kwa kila mshindo. Usimalize kisha ukawa unaendelea, hiyo itakuwa tatizo. Maliza, chana nyingine, endelea hadi pale utakapohitimisha hiyo shughuli yako.